Tutizame jicho la huruma kwa bei. Tunakwenda huko Maguni tutatafuta kijiti, ukaja uchonge kijiti. Almuradi sisi tupo kwenye pirika mwani, tuna bei hatuitambui. Serikali tutizame kwa jicho la huruma, tushaumia. Hapa unapotuona pia machote hayaoni kwa chumvi uko pwani. Mchanga unatumiza, mwani unatumiza, na ukafika kule unainama time kubwa. Ukwenda hospitali kwa mama una pressure ya macho. Sina pesa nitakwenda tibiwa. Na nyumbani na kakita kokacha ratibu Apollo na kwenda. Kwa hivyo tutizame kwa jicho la huruma. Tunaomba.
Mwani zamani ulikuwa okay, wamo walojenga, wamo walosomesha, wamo wa kila jambo, lakini hivi sasa mwani umerudi nyuma. Wakati huo ulikuwa 45 shilingi kwa kilo, ulikuwa una manufaa, lakini sasa hivi mnauzwaje kilo? Sasa kilo 700 haikidhi haja, ina maana na hawa watu wamerudi chini, na hasa vile ulivyokuwa kila wakati hali ya hewa nao unaharibika. Wiki hii bavua ukaja nzuri, bavua linalokuja hamna kitu. Sasa na wale akina mama wanarudi nyuma, mbali ya kuwa na kiwanda. Hawa wakina mama wote hawana kiwanda hata mmoja. Hakuna anojua sabuni, hakuna anojua kupika achari, hakuna anojua lolote. Lakini mwani una matumizi, una sabuni, watu wano viwanda, tunakoga, tunanukia na inakuwa ngozi nyororo. Kuna unga wano viwanda vyao wanasakata, tunanunua, tunapika. Lakini kuna watu wanakuja wakanunua kwa hawa wenye vikundi, wakasakata wao wenyewe. Sasa wao wakaja wanafukuziwa mbio bei, maana wao wana bei kubwa, kwa sababu na wao wanafuata kuwa wapate waendelee. Lakini hii kampuni hasa hiyo haina bei, na ndio inaangusha watu, na wale watu wanakuja wakanunua kwenda fanza mambo yao wahaba. Sasa ndio maana akina mama wote ukaona wamerudi, lakini kazi ya mwani wanaipenda hakika hakika kabisa, lakini ndio wamerudi nyuma.
Ni muhimu kabisa wizara kushirikiana na Chama cha Wanasheria Wanawake wa Zanzibar, wakaona ni namna gani wanaweza pia wakaleta hapa mkaelimishwa kina mama, wana kina mama oye, mkajua sheria zenu za msingi. Kuna vitu ambavyo ni muhimu leo na kesho kutwa. Ukiona umeumwa kwa sababu ya maji machafu ambayo yamemwagwa kutoka hotelini, unajua ni hatua gani uchukue. Kuna vile vitu vya msingi, kama kwa mfano bei zenu ziko chini na kuna mtu amewadidimiza, mnajua tufanyeje. Kwa hiyo elimu ya msingi ya kisheria ni muhimu sana. Elimu ya kimsingi ya mabadiliko ya tabia nchi ni muhimu sana. Elimu ya msingi ya masuala ya mazingira kwa kina mama ni muhimu. Kwa hiyo hiyo inajumuisha uwezo wenu kama wakulima wa mwani na mambo mbalimbali ambayo mtaweza kuwasaidia, lakini hayo yajumuishwe ndani yenu ili muweze kuwa na upeo katika kuelewa haya mambo.
Nchi yetu sasa hivi imeingia kwenye swala la uchumi wa buluu. Na uchumi wa buluu mwanamke kapewa nafasi kubwa kwenye mwani, kwa sababu mwani unamshirikisha mwanamke kwa asilimia zaidi ya 90. Na mwani ni shughuli kubwa sana ambayo inatupa jina, shughuli ambayo ni ya kiuchumi mkubwa kwa hapa Zanzibar. Na mwani una faida kubwa kuliko sisi tunavyoitizamia. Wenzetu wanauchukua mwani wetu, wanauongeza thamani, tunarejeshewa, tunapewa bei kubwa sana, sisi wenyewe tunaununua. Kumbe tungeweza sisi wenyewe kufanyaje? Kuuza na tukawa tuna pesa nzuri ya kuendeleza jamii zetu. Kwa hiyo hizo zote zitakuja, lakini nafikiri changamoto tunazozipata sana ndio hizo hizo ambazo nafikiri na wanawake wengine wanazipata, kupata vifaa, kupata elimu ya kuongeza thamani na kupata mashine za kuweza kuchakata ili tupate bidhaa nyingine zaidi za mwani na kupata soko la mwani. Nimeona vijana wenzangu hapa. Kwa hiyo katika masomo atakayotoa mtapewa pia masomo ya jinsi gani ya kutumia soko hili la kidijitali la simu ili tuweze kuonekana kwamba tunauza mwani, tunauza biashara zetu, tupo na sisi tuweze kupata misaada.
Sisi ni wajumbe wa kamati ya GEF ambayo imeteuliwa na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na lengo kuu hasa Kwamba Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania yeye ni kinara wa masuala ya kuweka haki za wanawake kiuchumi. Kwa hiyo tangu jana tumekuwa tunafanya ziara mbalimbali kutizama fursa mbalimbali ambazo zilizokuwepo, ambazo fursa hizi tumeziona kwamba zipo, lakini namna gani zitatumika kwa wanawake ili kuwawezesha kiuchumi. Kamati imeona kwamba kunahitajika, bado tunahitaji elimu ya kutosha. Twende kwenye grassroots level. Huko ina mama wengi wana shida, lakini wako tayari, na tumekutana na vikundi ambavyo viko tayari kabisa kuanza kufanya shughuli mbalimbali ambazo tayari vingi vinafanya. Kwa mfano kama wakulima wa mwani wanalima mwani, lakini wana changamoto ya bei, lakini changamoto ya vifaa, wana changamoto nyingine za kiafya. Kwa hiyo unaona kwamba bado kunatakiwa kuletwe nguvu au tuseme tulete enforcement fulani ambayo itawatoa hawa wanawake ambao wanafanya shughuli za mwani, kuwasaidia kuweza iwe ni kipato cha familia, kaya zao pamoja na jamii kwa ujumla. Sasa hilo tumeliona ni nani? Wanazungumzia suala la maeneo ambayo wanaweza kufanyia biashara. Hawana maeneo ya kufanyia biashara. Kwa hiyo pia nayo hilo tumeona ni changamoto. Hawana maeneo ya kufanya storage ya bidhaa zao. Kwa mfano kama mwani unahitajika kuwekwa katika sehemu ambayo inaweza kuhifadhi vizuri mwani ili uweze kuuzika vizuri. Lakini kuna process nyingine ambayo sisi kama kamati tumegundua licha ya kwamba wanaweza tu kulima mwani, lakini kuna vijana ambao wao wengi hawapendelei sana kufanya kwenda kulima mwani, lakini wanaweza kutengeneza bidhaa ambazo zinatokana na mwani. Kwa hiyo hiyo elimu tunahisi kwamba inahitajika hasa katika maeneo haya wanaofanya kilimo cha mwani. Kwa hiyo sisi tutafanya kazi zaidi na taasisi zinazohusiana na kuwawezesha wanawake katika masuala ya elimu, lakini katika masuala vile vile ya namna gani wataweza kuweka fedha zao vizuri, lakini ni namna gani wataweza kupata masoko, lakini ni namna gani wanaweza kufungisha bidhaa zao, kwa sababu lazima bidhaa ziwe na ubora. Kwa hiyo unapopata soko lazima ujue kwamba kuna huko juu huko kwengine kuna ushindani. Lakini tunashukuru sana taasisi ya ZEEA ambayo na wao wanafanya kazi kubwa sana. Ni taasisi changa ambayo niseme tu kwamba imeanza kazi kipindi cha miaka miwili, lakini tumegundua kwamba wanafanya kazi kubwa ya kuangalia namna gani wataweza kuinua kipato cha kwa ujumla wananchi wote, hasa wale ambao wako katika grassroots level, na kuweza kuwawezesha waweze kuwa kama ni wafanyabiashara au wazalishaji wanataka kutoka katika kuzalisha kidogo kidogo na kwenda kwenye viwanda vidogo vidogo, na baadaye kukua, wale ambao wanafikia viwanda wakue zaidi, ili basi tuweze kuona na sisi nchi yetu ina mazao au ina products ambazo tunaweza tukaziuza nje na kuweza kupata thamani kubwa sana.